E bana, karibu tena kwenye AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Kwa mara ya pili tena tunaye mrembo mwingine kutokea kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa mara ya kwanza tulimsikia na singo yake ya Shika Simu, na time hii ametuletea singo nyingine na inafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. I guess utakuwa ushajua kwamba namzungumzia Jolie kutokea THT. Yuko na sisi leo na ana mambo mengi ya kushare na sisi.
Makosa yangu nimekubali na nimekuomba msamaha, ila mwenzangu wala ujali na uniamini tena. Lini utaguswa na machozi yangu unifute? Lini utafurahi mara uninunie? Ukilewa pombe chupa unitupie. Oh, mapenzi unibie.
Na kitu cha kwanza ambacho angependa kuanza kushare na sisi ni hii ambapo anaushukuru sana muziki wa Bongo Flava kwa sababu baada ya kupata Division 4 kidato cha 4 na kushindwa kuendelea na masomo, kitu ambacho kilimuokoa yeye kama msichana mdogo anayetafuta riziki na nini na nini ni muziki, ambapo umekuwa kama tegemeo lake kwa sasa.
Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Jolie, ni msanii mpya kutoka Tanzania House of Talents THT. Ya, nimekuja kikubwa niko hapa kuelezea nyimbo yangu mpya inaitwa Bado Mapema. Baada ya Shika Simu nimetoa nyimbo mpya inaitwa Bado Mapema, sasa hivi ina video. Ni nyimbo nzuri ambayo imefanya kazi nzuri sana na mimi hata wewe unanitazama unaielewa, umeipenda. Kwa hiyo ni furaha sana kwangu kupata support kubwa kutoka kwenu. Ya ngoma ya pili, kwanza iliyopita ilipendwa, na hii Bado Mapema pia imepata nafasi kubwa sana tena baada ya kufanya hii video sasa hivi. Imesikilizwa, imekuwa nyimbo ambayo imefanya kazi nzuri ambayo hata mwenyewe sijategemea. Ni kuna sehemu napita nasikia nyimbo yangu kwa nakuwa proud. Imefanya kazi, imefanya vizuri, naweza kusema imefanya vizuri kwa kipindi hichi kwa sababu video inasukuma nyimbo. Kwa hiyo naona video inafanya sasa hivi imesaidia kusukuma Bado Mapema na naona bado inazidi kufanya vizuri na itafanya vizuri hata baadaye. Yeah, imenishtua kama msanii mdogo, imenishtua kwa sababu kuna wasanii wakubwa kwa kina Amber Lulu, nyimbo zao ikifika hata 20 na ngapi K nini wanapost, lakini mimi naona ni kitu kizuri sana, ni surprise kutoka kwa mashabiki wa hapa hapa Tanzania na hisi hata kwa East Africa kidogo wanaangalia, lakini ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea. Video hii imefanya nyimbo yangu, imesaidia kuipush nyimbo. Muziki umenipa heshima. Yes, naweza kusema heshima. Heshima ya nini? Sio heshima ya kuogopa, lakini ile heshima kwamba mtu anajua okay, huyu ni Jolie, anaimba, anatoka THT, kwa inabidi tumtreat hivi. Ile heshima tu ya watu kunifikisha mahali ambapo napataka. Yani muziki umenipa heshima, yani umenipa heshima, yes. Umenipa heshima tu. Maisha yamebadilika, yani maisha sio kama nilikuwa naishi maisha mabaya sana, lakini maisha yamebadilika. Alafu hii muziki ndo kazi yangu ya kwanza ya kimaisha. Kuna watu wengine walivyomaliza shule walienda wakapiga kokoto huko wakafanya kazi ngumu, lakini mimi muziki nilipomaliza shule tu nikaingia kwenye muziki. Kwa hiyo ndo kazi yangu ya kwanza katika maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na niko proud sana.
Nikushukuru sana kwa time yako ya kuendelea kucheki na sisi kupitia YouTube channel yako pendwa. Basi ili kuendelea kupata stories kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AyoTV. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.